Si ndo Bayuba wewe? Sasa utakula majani maana nimekugeuza mbuzi mpumbavu. Mpumbavu. Ndio maana nimekugeuza mbuzi, utakula majani maisha yako yote. Nitakufunga hapa milele wewe. Pumbavu wewe. Umesikia? Tena ukuwe kimya. Wajifanya wana aibu. Waona aibu eh? Hata kuniangalia washindwa. Kaa hapo pumbavu wewe.
Ni kweli tamaa ya mwili imeshinda akili. Ni kweli siamini mpaka Mina leo umenikimbia. Kweli siamini mpaka Mina, mimi ndiponza kuwa mbali na mimi Mina. Ah, naomba nisamehe mke wangu, najutia nafsi yangu mimi. Wanadamu wananicheka mimi, nilichokivuna ni maumivu katika moyo wangu Mina. Ah, mke wangu, sina budi kusema Mungu akulaze mahali pema. Sina budi kusema Mungu akupe kitabu chako kwa mkono wa kulia. Mina mke wangu, Mina, kwa nini umeondoka kati kipindi ambacho ninakuhitaji? Wanadamu wananicheka. Tatizo ni mimi, sawa, najua, lakini sijapenda Mina uondoke. Pesa ni sabuni ya roho, lakini kwangu inaniumiza roho. Mina, nisamehe mke wangu, nisamehe mke wangu.
Poa, niambie. Sasa mbona wanishtua tu vipi?
Vipi?
Safi, kwema.
Wema, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mi niko poa.
Niambie.
Safi. Vipi, mbona umekaa kama una mawazo au ndo una mawazo kuhusu mke wako? Na hayo mawazo yote mi najua unawaza kuhusu mke wako. Uongo
Mbona unanikumbusha vitu ambavyo vilivyopita?
au nimekosea? Ila naomba unisamehe kama itakuwa labda nimekumbusha vitu ambavyo inakuwa roho yako inauma. Naomba unisamehe.
Sawa, nimekusamehe.
Basi mi naomba, nataka nikubadilishe Zinga.
Unibadilishe
Ndio nikubadilishe.
Datu.
Nataka nikutoe kwenye msongo wako wa mawazo uliokuwa nao na uwe kwenye hali yako ya mwanzo. Naomba unipatie namba yako Zinga.
Sawa, chukua chini ya 18 04 61 46. Hiyo ndo namba yangu mimi. Sawa,
Okay, sawa. Zinga, naomba unielewe.
unaponishika tu Mungu. Mimi nimekuelewa. Hebu niache kwa muda huu, niache kwanza kidogo, niache.
Mbona kama unanifokea, hujapenda uwepo wangu kwako hapa?
Hapana, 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 huja nikera mama, huja nikera, ila nakwambia kwa sasa hivi niache, niache kwanza, niache, hebu niache kwanza. Nzeni, tutaongea mimi na wewe.
Basi naomba nikuache, naomba nikuache, nisije nikakukera wala nikakukwaza. Naomba nikuache, ila naomba baadaye endapo utaona tu simu yangu nakupigia, basi naomba unipokelee.
Nitazipokea, nitatekeleza.
Nitafurahi kama itakuwa hivyo, ila naomba iwe kweli, usije ukanidanganya. Okay, poa, uwe na mchana mwema.
Na wewe pia.
Kichimbakazi, nimekuita hapa ili tuweze kujadili, kwa sababu najua na ninakuamini kwamba wewe ni mtu wa kazi.
Na mkuu. Ndio mkuu.
Umefika wakati wa kutoa kafara. Mizimu inadai kafara. Ndio maana nimekuita ili tuweze kujadili, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unanisaidia sana mambo yangu, ni mtu wa karibu sana, na ninapokutuma kazi huwa unaifanya kwa usahihi. Sasa kila nikiangalia sioni mtu wa kumtoa kafara, ukizingatia kwamba Zinga mkuu anatusumbua sana, ananisumbua sana. Sasa nikaona nikuite tujadili ni nani ambaye tunaweza kumtoa kafara.
Pata mtoto wa marehemu mzee Kimwemwe.
Ndio maana nakupenda sana Kichimbakazi, umetoa mawazo mazuri sana. Sasa ninachotaka ufuatilie, ninakupa hiyo kazi kwa sababu najua unaiweza na utaifanya kwa usahihi. Fuatilia mpaka tuone mwisho wake, tupate damu ya kuweza kutoa kafara.
Sawa mkuu.
Umenielewa?
Ndio mkuu.
Basi nakuachia hiyo kazi, fuatilia hiyo.
Sawa mkuu. Manta shaka ondoa shaka mkuu. Imeisha.
Mimi nitampata Zinga kivyovyote vile, nishachoka. Nampenda sana yule mkaka jamani. Yaani yule rafiki yangu mwenyewe pia hata akisema anavyosema vyovyote vile, yani sitomsikiliza hata kidogo. Nishachoka kabisa. Niko lazima nitumie mbinu yoyote kumpata yule mvulana. Nampenda sana, si kwa nini. Kuna amenichanganya nini mkaka? Nitatumia gharama yoyote ila kumpata Zinga na nitamsaidia kivyovyote vile anavyotaka ili nimpate. Nampenda sana.
Nimekuja kutoka bahari ya damu. Mimi ni mzee wa kuwala na kuwatafuna. Kwangu huruma sio malezi. Unafanya nini?
Kata dawa.
Dawa gani?
Uchakari.
Ndio maana kuna watu wanawasumbua. Nimekuja kuifanya kazi yangu kwa ufasaha.
Ina maana kuna mtu kakuagiza uje hapa?
Ndio.
Sawa sawa. Inabidi nikupeleke kwa mkulu, maana sisi wenyewe tunahitaji jeshi la kutosha. Upo tayari?
Ndio, nipo tayari.
Tunaweza tukaondoka.
Sawa.
Nilijua tutakutana. Nilijua utakuja.
Ndio nishakuja. Unasemaje sasa? Nakusikiliza wewe.
Mimi nimekutoa mbali sana wewe. Ulikuwa unaokota makopo. Nikakuleta kwenye himaya yetu ili kuweza kuinua maisha yako. Lakini umenisaliti. Umenisaliti.
Wewe ndio umenisaliti. Mke wangu yuko wapi? Yuko wapi mke wangu? Sasa kwa hiyo
kama umenisaliti, sasa nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Nafahamu fika kwamba umemuua Mwita na Bayuba umemgeuza mbuzi. Yote hayo nafahamu.
Nitakugeuza na wewe nguchiro.
Huwezi.
Nitakumaliza kama nilivyomaliza wenzako. Nina power ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Nguvu ya Allah. Nitakuonyesha na namna sisi tuna nguvu gani katika haya mambo yetu. Nimeshachukua nguvu za watu wawili. Nimechukua nguvu za Karembeu na nimechukua nguvu za Kamwemwe. Kwa hiyo nina nguvu, nitazitumia kukuangamiza.
Hicho kicheko chako kitakuwa kilio kwako.
Na hili ninakuahidi, nitakuangamiza. Na kaa ukilifahamu hilo, nitakuangamiza. Mimi ndo mkuu hapa sasa hivi. Himaya yote nimeishika mimi. Tutajua mbivu na mbichi. Kaa ukijua hivyo.
Kulungwa.
Ndio kuchimba kazi.
Si unajua tunahitaji kuongeza jeshi?
Ndio.
Na nimefanikiwa kupata mtu. Kijana wa kazi. Kazi mtu kazi. Ana kazi hawezi kuacha kazi. Kijana mwenyewe ndio huyu mkuu.
Safi sana. Karibu sana kijana.
Asante. Mkuu, mimi ninawala na ninawang'ata. Kwangu huruma sio malezi.
Na imani umeniletea mtu wa kazi. Tena mchapa kazi. Kwa sababu wewe mimi nakufahamu ni mtu wa kazi. Kwa hiyo kama umeniletea mtu wa kazi, basi nimefurahi sana. Nitajiandaa na tutaandaa siku maalum ya kumweza kumpa kiapo ili aingie rasmi katika kazi zetu.
Lazima kazi yako niifanye kwa ufasaha na inavyotakiwa.
Hamta shaka, ondoa shaka. Safi sana. Anaonyesha ni mtu wa kazi.
Ndio mkuu.
Tutapambana nao.
Vita kwangu ni kubwa sana, ila nina imani nitashinda kwa uwezo wa Allah. Ya Rabbi, wewe ndo kila kitu kwangu. Ya Rabbi, nipe ushindi juu ya vita hii.
Mungu yuko pamoja na Mungu yuko pamoja na.
Mzinga mkuu, mimi nina nguvu, nina uwezo wa kukutoa duniani Na leo nitakuonyesha, na umeona nina nguvu zaidi ya watu watatu ya kupambana na wewe. Wewe kikaragosi tu, mtu mdogo sana. Mimi nina nguvu, lazima nikutoe duniani. Wewe kikaragosi tu, leo nitakuonyesha, ninakutoa duniani. Nataka utoweke kabisa katika ulimwengu. Sasa nakuonyesha.